Naam, kikosi cha Simba Sports Club kinawasili katika uwanja wa Azam Complex kuja kuvaana na Ruvu Shooting siku hii ya leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 5 2023. Mchezo wa marudiano Ruvu Shooting dhidi ya Simba Sports Club. Simba ndo hao wanatia mababe, wamechelewa kweli kweli, na tunaona kasi yao ya kuingilia hapa uwanjani ni kubwa. Je, hii labda wanalipia fidia kwa kile muda ambao wameuchukua? Kipi ambacho kimewafanya wachelewe namna hii? Iko ni kikosi cha Simba Sports Club kimeshawasili katika uwanja huu wa Azam Complex huku Chamazi kuja kuvaana vikali na wababe wa Ruvu Shooting. Kwa mbali taratibu tunaona taratibu wachezaji wanaanza kushuka katika gari ili kuweza kujiandaa kwa haraka haraka, maana muda nao umeshatamatika. Saa 1 kamili mchezo unaenda kuanza katika viwanja hivi vya Azam Complex. Je, pengine labda muda ambao wameuchukua kuchelewa wanafanya nini ama walikuwa wanatumia namna gani? Maana wamechelewa haswa. Saa hizi ni saa 12 hii Simba ndo wanawasili na mchezo ni saa 1. Kwa mbali navyoweza kuwashuhudia wachezaji wanashushwa haraka haraka. Namuona Mohamed Hussein ameshashuka. Kwa mbali namuona kocha naye anateremka, Robertinho naye ameteremka kuelekea katika vyumba vya maandalizi kwenda kujiandaa na mchezo wao wa marudiano dhidi ya Ruvu Shooting. 4-0 ndio matokeo ya mwisho ambayo waliyavuna kutoka kwa wababe hawa Ruvu Shooting, mchezo ambao ulipigwa nyumbani kwao Ruvu Shooting wenyewe na hawakuambulia kitu chochote kile. Leo nini kitaenda kujiri? Je, hat-trick ya John Raphael Bocco captain itarudiwa tena? Namuona Clatous Chama ameshashuka naye polepole anaelekea katika vyumba vya maandalizi kwenda kujiandaa na mchezo huu wa leo. Kibu Dennis naye anateremka hapo taratibu. Mohamed Hussein, Saido Ntibazonkiza naye ameshateremka hapo, namuona Pape Ousmane Sakho, Israel Mwenda na wote wameteremka kwa pamoja kuelekea katika vyumba vya maandalizi kwa ajili ya kwenda kujiandaa na mchezo wao hapo baadaye. Ni saa 12 kama nilivyoweza kukujuza, Simba wamechelewa mno kufika hapa katika uwanja wa Chamazi ambapo muda sio stahiki kama ilivyo kawaida na kama ilivyozoeleka kwa wanachama, lakini mashabiki na wapenzi wa soka. Kama ilivyo Peter Banda naye pia anatelemka haraka haraka, amekwisha chelewa. John Raphael Bocco kapteni wa Simba Sports Club naye anatelemka hapo polepole kwenda vyumbani kwenda kufanya maandalizi ya mchezo huu wa leo.